Sasa baada ya Paul Makonda kuweza kurejea na hata mwenyekiti wa chama Chadema naye pia ameweza kupata nguvu kabisa kuamini kabisa jiwe la msingi ambalo bila shaka kwa mwaka wa uchaguzi, maandalizi ya free and fair election kwa mwaka 2025, lakini kwa this time kwamba kila mmoja amekuwa akimnyoshea kidole mwenzie na watu asilimia kubwa kabisa wao wanachokiangalia ni sera na hoja madhubuti ambazo zitaweza kuwavutia, yani haitojalisha kwamba ni kwenye chama cha CCM ama ni chama cha Chadema, lakini katika ule ujenzi wa jiwe la msingi ambalo bila shaka katika upande wa kila ile hatua ambayo wanaamini kabisa chama Chadema lakini pia na chama cha CCM, yani ni lipi litakuwa jiwe la msingi ambalo litakuwa ni la kudumu katika chama cha CCM ama chama Chadema. Kila mmoja anapambania na analizungumzia jiwe lake la msingi katika chama, ili mradi kuweza kuhakikisha kabisa kwa ule uzalendo la kabisa kwamba chama Chadema kwamba ni chama ambacho kinafanya vizuri, lakini pia kimekuwa na itifaki ya kuweza kufata ilani ya chama hicho, lakini pia na kufata pia sheria ambayo ipo katika katiba yetu ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kurun. Lakini pia the same hata kwa upande wa chama cha CCM pia kila mmoja anaamini kabisa kwamba chama hichi ndo ambacho kitakuwa, lakini pia kitakuwa na uendelevu kabisa kwa mwaka ambao kila mmoja anausubiria mwaka 2025 ambapo ni mwaka wa uchaguzi. Hivyo kwa viongozi kama Freeman Mbowe, lakini pia na upande mwingine kwa Paul Makonda ambaye tayari amerejea kazini na kazi imeshaanza. Hivyo kuanzia kwa jiji la Arusha, lakini pia na sehemu mbalimbali katika sekta, manake mambo yako shwari. Cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.